Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ba'du. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo letu hili la Marereni na tumerudi kwa minajili ya kuja kuwashukuru na kuwapongeza wote wale ambao majengo haya mawili imekuwa ni sababu ya kusimama. Alhamdulillah, hapo awali tukija kulikuwa hakuna majengo kama haya, na tulianza alhamdulillah na jengo la chini la msikiti kama huu, na hivi sasa kama unavyoona tumeweza kwenda mpaka gorofa la pili. Lakini kama tunavyosema kila siku ya kwamba kwenye finishing ndio kwenye mtihani. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, tuendeleeni kuchangia, tuhakikishe tumeweza kulikamilisha jengo kama hili, na jengo kama hili itakuwa ni sababu ya kuweza kuwakusanya watoto wetu, hususan watoto wale ambao wameweza mababa zao kusilimu. Hapa kuna changamoto kubwa, ni kuwa kuna watoto wengi ambao mababa zao au wazazi wao wamesilimu na watoto wao wakawa yani hakuna mwenye kuwapa elimu. Sasa moja katika sababu ya kutengenezwa majengo kama haya ni kuwa kupatikana elimu ya kuwafundisha watoto wote kwa jumla, lakini hususan wale ambao watakokuwa wamesilimu. Na pia tuendelea kuwapongeza mama zetu kutoka Oman. Mama yetu kutoka Oman amenitumia mimi shilingi 256,600, na katika 200,000 hizi 56,000 shilingi 110,000 amenitaka mimi nizilete katika jengo kama hili, na hizi shilingi 110,000 zimetoka kwa mamama watano wa kutoka huko huko Oman, na pesa iliyobakia inshallah tutakuja kuelezea ni ya nini pale itakapokufika wakati wa kupeana. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki wote wale wanaungana sisi kwa minajili ya kufanikisha mambo kama haya, lakini haswa kwa leo tuwashukuru mama zetu watano hao ambao wameweza kutuma hizo shilingi 110,000 na kuzileta katika jengo kama hili, na alhamdulillah pesa kama hiyo nishamtumia msimamizi wa jengo hili ambaye ni mzee wetu mpenda kheri Sheikh Omar Al-Amud. Tayari nishamtumia pesa kama hiyo na nina imani ataweza kuifanyia kazi. Na pia naendelea kuwashukuru mama zetu wa kutoka Oman ambao nyinyi ni sababu ya kuweza kuchimba kisima kama hiki, ambao kisima kiko tayari hivi sasa. Nafikiri katika siku tulipokuja ilikuwa bado kuna changamoto, hatujaweza kuweka tanki juu, hatujaweza kukamilisha, lakini hivi sasa kama unavyoona maji yanatoka kwa spidi. Kwa hivyo tuendelea kuwashukuru na kuwapongeza. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza hawa kina mama ambao Abu Shuraim tayari ashatangulia kuwataja. Mwenyezi Mungu kwa kazi hii kubwa ambao wanaifanya, basi ajua jaza yake atawajazi kitu gani. Na kama alivyotangulia kuzungumza mahali kama hapa ambapo kuna changamoto kubwa Waislamu kuwa waweze kuwavutia ambao sio kuwa Waislamu katika nuru hino ambayo Mwenyezi Mungu ameturuzuku nayo. Vile vile mimi nachukua nafasi hino ni juhudi kubwa, lazima kuwe kuna mtu ambaye atasimamia mambo kama haya ili yawezekana yatendeke mambo kama haya, na si mwingine ni huyu kijana wangu imamu wetu Abu Shuraim. Mimi leo nimeiona juhudi yake kubwa sana hapa mahali ambapo tuko leo na mahali ambako tunatoka si mahali rahisi, kila mtu aweza kuwa akatukua jukumu kama hili. Mungu Mwenyezi Mungu na yeye katika jukumu hili ajua vile vile atamlipa kitu gani. Jazakumullah khairi. Na hawa vijana wangu, vijana ambao tuko nao sisi hapa pia wametukua juhudi kubwa pia kuwa naye katika jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awape nuru vijana wangu hawa. Insha Allah Mungu awajazi khairi katika mwezi huu ambao tulotukabili mwezi wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.